Kuna hii style ambayo wanaitumia watekaji. Kwanza, kitu cha kwanza, wanakupola simu, unakuwa hauwezi kuwasiliana na ndugu yako, wala huwezi kuwasiliana na mtu yoyote. Simu unakuwa nayo, hata kama mpige vipi haipokelewi. Kitu cha kwanza. Jambo la pili, lakini wana media ambazo zinakuposti wewe kama umeshakufa. Naongea hivyo kwa udhibitisho, kuna akaunti moja ila sihitaji, naificha kwa sababu nikiitaja nampa kiki, watu wanamtafuta bure, wanamuona, ila ni akaunti kubwa sana ina posti, iliniposti kwamba nimekufa tarehe 31, nimepigwa risasi ya kichwa, nimeandamana Mwanza. Ni kitu cha uongo, kitu cha upuuzi, kitu ambacho hakipo. Wakati mimi siko Mwanza, nilikuwa Dar es Salaam, lakini akaposti niko Mwanza, nimepigwa risasi, na watu wengi wakaamini, na mpaka natoka watu wengi sana walishangaa, wakasema bwana, mbona huyu mtu fulani fulani amekuposti, ameandika umepigwa risasi. Nikasema bwana, ndo hivyo, kuna watu na viatu. Lakini baada ya kufuatilia tukajua hawa wanaoposti ndio hao hao katika miongoni mwa watekaji, ndio wanaposti hivyo kuwaaminisha watu kwamba huyu mtu hayupo tena, lakini upo. Sasa lakini pia wanamaanisha nini kufanya hivyo, kukuposti ukiwa wewe upo, wanakuposti umekufa? Wanataka kuwaaminisha watu kama umekufa wakati upo. Wale watu wakishaamini umekufa kweli, hata ndugu zako na nini, basi wanakuwa kweli. Mimi ilikuwa mziki mpaka nakuja kuwasiliana na ndugu zangu. Unajua ilikuwaje? Nilitoa namba zangu kwa baadhi ya watu ambao walikamatwa wanatoka, nikatoa namba ambazo za mke wangu. Walivyotoka pale, wale jamaa wakaenda kupiga, bwana, huyu jamaa yuko sehemu fulani fulani hivi na hivi. Ndipo ndugu zangu wakaanza kunifuatia, lakini bila ya hapo wasingejua nilipo mpaka hivi leo.
Natumai umemsikiza huyo kijana kwa umakini na vizuri sana. Ila tu nikuombe mpenzi mtazamaji, nami pia nisikize sasa. Nipe muda wako kidogo unisikize, uweze kusikiza hii video hadi mwisho, ndio uweze kuelewa na kujua kile ambacho kinaendelea Tanzania. Na si hata kuelewa tu ama kujua tu, huenda ukapatikana ama hali hii ikakupata ama mwenzako akapatwa katika hali hii, utaweza kusaidika aje? Mmemsikia vile amesema, na hizo ndizo mbinu ambazo zinatumika pale Tanzania, na ndio maana waambia utekaji bado unaendelea pale Tanzania. Mmesikia vizuri, watu wanatekwa ndio, na ameeleza vizuri kuwa huu utekaji wanakuteka na kila ambacho wanataka kutoka kwako ni labda pesa ama wakuue, kwa sababu amesema vizuri, kama hauna pesa ushanyang'anywa simu, huwezi ongea kwenda nyumbani. Wale ambao wako na uwezo wa kuongea ni wale ambao wako na pesa, wanapeana pesa, wanapewa simu, wana communicate kwenda nyumbani. Wewe ambaye ni maskini, ambaye hauna pesa, unabaki kama haujazungumza kwenda nyumbani, unabaki kama wazazi wako ama jamaa zako hawajui kila ambacho kinaendelea. Na hiyo ni hatari sana, maana mmesikia kuwa kila ambacho wana aim, kila ambacho wanataka ni kuwa wanakuteka, wanakuficha na wanatuma ujumbe kila mahali, wanahakikisha kuwa hakuna mtu anajua mahali upo. Alafu wanatumia hizo account ambazo amesema hapo, ingawa ameogopa kuzitaja, maana endapo atasema, unajua ni hatari sana. Hata hii siri ambayo ameitoa ni hatari sana, huenda hata tena akatafutwa, lakini angalau amezungumza na amesaidia wengi. Umesikia?
Wanatumia hizo account kupasa ujumbe kuwa umekufa. Yeye mwenyewe waliweza kudanganya kuwa alikuwa katika maandamano na aliuliwa, ilhali ako sawa, ilhali ako hai. Chanzo ni kuwa hawaeleze, waeleze watu jamaa zao, wakishajua ulikufa, wakiridhika kuwa ulikufa, ndio wanakuua. Imagine hao ni watu wa aina gani? Na hao Watanzania ambao wanaendelea kulia na kutafuta ndugu zao, huenda ikawa ndugu zao bado wako hai, ni kufichwa wamefichwa na ni kuuliwa wanaendelea kuuliwa polepole, mmoja baada ya mwingine. Yes, ni ukweli. Endapo mtatafuta ndugu zenu mkamkosa na ujumbe mmeupata, mnaambiwa kuwa alikufa, mkikubaliana na hilo jambo kuwa alikufa, mwanze kutafuta maiti, wanamuendea mahali wamemficha, wanamuua. Na ndio maana ametuambia kuwa yeye kila ambacho kilimsaidia ni kuwa aliweza kutuma ujumbe kupitia kwa wale wenzake ambao walikuwa na pesa, wakapeana pesa, wakaweza kuongea kwenda nyumbani na baadaye wakaweza kuachiliwa kwa sababu jamaa zao walianza kuwafuatilia. Naye Mungu akamsaidia, akaamua kumtumia na kumwambia kuwa tafadhali, ukienda ambia jamaa zangu niko hai. Hizo ujumbe ambazo wanasambaza kwa mtandao ni za uongo. Imagine ushawekwa kila mahali kuwa umekufa. Na ndio maana namuona huyu kijana akiwa na uchungu sana, kwa sababu hiyo ni challenge ingine mbaya sana. Imagine kwa mitandao yote inajua kuwa ulishakufa, ushatangazwa kuwa umekufa, uliuliwa, ulipigwa risasi ya kichwa katika maandamano, ndio unatokea. Ndio maana anasema kuwa hata anashangaa kila anapopita anaambiwa kuwa ama si unajua hata watu wanaweza kutoroka kweli, watu wanaweza kutoroka. Imagine tu ushatembea kila mahali, watu washalia, wamechoka, ndio mtu anatokea kuwa ako hai. Sasa imemkalia shida kuelezea watu, akaamua kuwa hacha akuje wazi katika mtandao aweze kuwaelezea ni kipi ambacho kinaendelea Tanzania wakati wa utekaji. Na ndio maana mimi kila siku nakuambia kuwa Tanzania iko na shida mingi, lakini afadhali shida zote tunaendelea kuzipata na tutaziweka katika mitandao hadi Watanzania wapate haki yao. Mpenzi mtazamaji, nikuombe tu jambo moja, unavyoendelea kunisikiza katika hii YouTube channel, nikuombe tu tafadhali, nakuomba unisubscribe kwenye hii YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video, kwa sababu hiyo tu ndio support ambayo utanipa. Kitu kingine, hii habari ni habari ya muhimu sana kwa kila Mtanzania. Endapo angalau utaisambaza uweze kushare kila mtu akaipata, itasaidia watu wengi sana. Finya hapo kwa hiyo share button, angalau tumia watu hata watatu, wanne, watano, maana kuna watu ambao hadi sasa hivi wanatafuta wapendwa wao ambao wametekwa na watauliwa. Hebu mpe hii habari aweze kusaidia mwenzake.